And I want to say this for the avoidance of doubt. The recent escalation of fuel prices is not a creation of the government of Kenya. It is a creation of the war between the US and Israel on one hand and Iran on the other hand. Kuna watu wanazunguka hapa kueneza uongo. Na mimi nataka niseme ya kwamba mambo ya mfumuko wa bei ya bidhaa ya petroli haijasababishwa na serikali ya Kenya. Imesababishwa na vita ya Marekani na Israeli kwa mkono mmoja na Iran mkono ule mwingine. Suluhisho ya hiyo mfumuko wa bei sio kufanya maandamano. Hata wananchi wakiandamana wakienda nyumbani jioni, hiyo bei itabaki juu kwa sababu maandamano haiwezi kuleta bei chini. Nakumbuka wenzetu 2003 wa upinzani, wakati unga ilikuwa juu, walikuwa wanaandamana. Sio maandamano iliteremsha bei ya unga. Unga iliteremka kupitia sera ambazo serikali ilichukua kudhibiti bei ya unga. Hata ukiambia wananchi kuchochea ati endeni mkaandamane, baada ya kuandamana bei haiwezi shuka. Bei itashuka kufuatia hatua za serikali za kiuchumi na kisera. Na tumechukua ya kwanza. Ya kwanza kupunguza ushuru. Na hiyo already imeleta kupungua kwa zaidi ya shilingi 10. Tutachukua hatua zingine vile tunaendelea na hiyo bei tutaidhibiti. I am convinced that the war between Iran and the US and Israel will not create economic shock that will be able to destabilize our economy. Hii ya mafuta vile vile, hata ukiambia wananchi kuchochea ati endeni mkaandamane, baada ya kuandamana bei haiwezi shuka. Bei itashuka kufuatia hatua za serikali za kiuchumi na kisera. Na tumechukua ya kwanza. Ya kwanza kupunguza ushuru. Na hiyo already imeleta kupungua kwa zaidi ya shilingi 10. Tutachukua hatua zingine vile tunaendelea na hiyo bei tutaidhibiti. I am convinced that the war between Iran and the US and Israel will not create economic shock that will be able to destabilize our economy. Na mimi nataka niwaambie tuwe wavumilivu, we are working on the matter. Ile sukari ilikuwa 540 shillings 2 kilos in 2022. Today is about 340 2 kilos. But we also are fighting to bring it even further down. Cooking oil has gone back by about 100 shillings if you compare 2002 prices. Kwa hivyo wakati watu wanaongea maneno ya upinzani, ni vizuri kuwa na facts, waongee ukweli, wasilete mambo ya uongo na uchochezi na fitina na mambo ingine ya bure. Na mimi sitaki vita hapa nyumbani, ati vita ya siasa. I don't want violence here because of politics, because we are one people, we are one community. Politics is about ideas. The one who gets the seat will be our leader. The one who doesn't get now will be elected tomorrow. Si namna hiyo? Yes. Usitusi ndugu yako, usimtupe mawe, usimpige na rungu, kwa sababu kesho huyo ndugu ndio labda atakuokoa ukiwa na shida. These guys stand zero chance. They have zero chance. They cannot lead nobody, they cannot lead no one, they cannot lead nowhere. Kwa sababu uongozi ni baraka ya Mwenyezi Mungu. It is a sacred trust. Sio maneno ya kifua, kelele, vita, matusi. Inawezekanaje mtu akuwe deputy president alafu afukuzwe Na wabunge wote wa Kenya mpaka mbunge wa kwake. Mimi nauliza, hata nikipata matatizo Kenya hii, ati sasa kina Pato na Murugara ndio wanaenda kule kusema huyu mtu akwende kabisa, si nitakuwa nimeanguka kabisa? Kama ni watu ya mbali sawa sawa, lakini mpaka mbunge wa kwako ati Pato sasa ndio hapo anasema huyo mtu wa kumpafu akwende. Ai, naweza kujichukia sana. So please, msiwe na wasiwasi, we will do our best, we will make you proud, na tutumie hii nafasi kuharakisha mambo yetu. Sasa ndio umeona ya kwamba sababu kuna dalili sasa za uchumi kuwa thabiti kuliko vile ilikuwa. Tumepata pesa ya kulipa makontrakta wote katika Kenya. Wale makontrakta walikuwa wamehama barabarani wote, 5 years ago, 6 years ago, wote tumewalipa kijumla, tumewalipa bilioni 177. All paid. Hakuna contractor hata mmoja anadai serikali hata shilingi moja. So sasa tumelipa madeni, contractor wamerudi mahali walikuwa wameachia barabara. And now we have 6,000 kilometers of road ambazo zinaendelea Kenya, na hata hizo barabara zetu za Tharaka Nithi zilikuwa zimekwama, tutazikwamua zote, hata ile ambaye labda contractor hajafika ako njiani. So isitoshe, tuko na pesa sasa ya kujenga barabara zingine mpya, sio tu kulipa madeni, hata barabara zingine mpya tuko na pesa sasa. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ile maneno imebaki sasa, ile inatusumbua ni ya petroli, kwa sababu ya ile vita ambayo imetokea kule Iran na Amerika. Ile vita imeanza kusukuma petroli juu, lakini mmeona serikali imeanza kudhibiti hiyo hali, kwa sababu hatutaki kurudi mahali tulikuwa 2022. Kuna hatua ambazo tumechukua already. Tumepunguza ushuru wa bidhaa ya petroli kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 8. Ile bei ilikuwa imetangazwa shilingi 206. Sasa kulingana na hiyo hatua tumechukua, imeteremka from 206 imekuja 197. Lakini bado tutachukua hatua zingine vile tunaendelea. Tudhibiti hiyo hali mpaka tuhakikishe ya kwamba hakuna mwananchi anaumia visivyo kwa sababu ya hali ya mafuta kupanda bei kwa sababu ya vita ya Uarabuni.